Moja ya kitu ambacho kinaletaga mambo mazuri zaidi, yani kazi nzuri, vitu vizuri, nazungumzia ni swala zima la kuwa vizuri sana kichwani. Yani mtu asipokuwa fresh kichwani anaweza akafanya vitu ambavyo havijakaa poa zaidi. Na kama mwanamuziki basi inabidi awe vizuri zaidi, hata akija kwenye swala la kuleta ushairi basi awe anaweka mambo vizuri sana. Lakini hivi sasa star wa kimuziki Harmonize ambaye anaonekana kutokuwa vizuri zaidi kwenye swala zima la mahusiano yake ya ndoa tangia mambo yalivyoanza kuonekana yule video vixen na ngoma ya Bedroom kuweza kuonekana kuwa ndio swala zima ambayo alikuja kuvuruga kabisa amani iliyokuwepo katika ndoa ya Sarah pamoja na Harmonize. So kupitia mitandao ya kijamii, mahusiano kati ya Sarah pamoja na mume wake huyo Harmonize yameonekana kuendelea kuchacha zaidi. Hapa nazungumzia ni kama mwendelezo, kwa sababu tayari hizi mbanga tulishazisikia, lakini kama zikaja kuzima zaidi, lakini juzi kati tena zimekuja kuibuka kati ya Sarah pamoja na mume wake huyo Harmonize. Sarah bwana ni mwanamke ambaye ni mjasiriamali, ni mwanamke ambaye ana pesa, ni mwanamke ambaye anajiweza zaidi, ambao wengi sana waliamini kwamba Sarah ndo mtu ambaye amekuwa akimsaidia sana Harmonize ikija kwenye swala zima la kimuziki, ikija kwenye swala zima la mtonyo. Inaonekana kama Sarah ndo amekuwa ndo co-founder, alafu Harmonize amekuwa tu ni yule mtu tu ambaye yeye pia amekuwa anafanya kitu fulani ili kuendelea kuongeza pesa mingi. So mahusiano ya watu wawili yalikuwa ni mazuri zaidi mpaka pale ambako ikapelekea kwenye ndoa na watu tukafahamu kwamba ni kweli star huyo Harmonize alikuwa ni serious zaidi na kuingia kwenye ndoa na sio tena kuendelea kufanya mitikasi ambayo ilikuwa haiko fresh zaidi. So mgogoro katika ndoa ya Sarah pamoja na Harmonize ulianza tangu ile ngoma ya Bedroom ilivyotoka, ambayo video vixen wake ambaye anafahamika kama Nicole Jobali kuonekana kama kuhisiwa na mashabiki wengi sana kwamba huenda alicheat pamoja na mwanamuziki huyu Harmonize. Hii ni kutokana na tashtiti mbalimbali ambazo zilionekana kupitia ngoma hiyo ya Bedroom. Unaambiwa wasanii wanapitiaga vitu vigumu sana, na moja kitu kigumu ambacho hata Harmonize pia alikikili ni swala zima la kutengeneza video hii ya Bedroom ambayo alikuwa na mtoto mkali sana, ukizingatia yeye yupo kwenye ndoa. Nikinukuu Harmonize alisema kwamba ndoa za ujanani ni tata sana, na akaelezea kwamba alipata muda mgumu sana kwenye kushoot ngoma hii, lakini alishukuru zaidi hata baada ya kushoot ngoma hiyo hamna kitu chochote ambacho kilitokea ambacho huenda kilikuja kudhuru ndoa yake kati yake pamoja na Sarah TZ. Kwa hiyo haya ndio maneno ambayo star huyo kimziki Harmonize aliongelea, na mwisho siku watu wengi sana tukaamini, lakini baadaye kidogo ndo fujo zikaanza kuonekana kama Sarah alikuwa anadai kwamba mume wake huyo alikuwa akichepuka pamoja na video vixen mkali kabisa ambaye alionekana kwenye kichupa hicho cha Bedroom. So jana bwana, moto mwingine umewaka kwa mzungu baada ya mzungu kudai kwamba mume wake huyo Harmonize alilala wapi tangia Ramadhani hii ilipoanza. Ramadhani ni kama wiki tayari imekata, alafu isitoshe ni kama Sarah anadai mume wake Harmonize tangia Ramadhani ilivyoanza ni kama alihama kabisa nyumbani na kuta kuonekana tena. Ukizingatia mambo ambayo Sarah amekuwa akiyapitia, naweza nikasema Sarah kuna vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivipitia, na wengi zaidi hususan watu wamekuwa wakidai kwamba Sarah huenda akawa ni mwanamke mvumilivu sana kwenye kile kitu ambacho amekipitia kwenye ndoa yake. Kuanzia mambo mengi sana ambayo anakuwa akitokea, Sarah ndo mtu ambaye anakuwaga anakuja kuyaleta kupitia mitandao ya kijamii. So it's like Sarah amejitahidi sana chini ya kapeti kujaribu kutengeneza ama kurekebisha mahusiano yao, lakini yameshindikana. And so far jambo pekee labda ni kurudi kwa watu mashabiki ambao huenda wanaweza kidogo kasababisha gurudumu hili likae sawa zaidi na mahusiano kati ya Sarah pamoja na Harmonize yaendelee kuwa ni poa zaidi. So bwana Sarah kupitia akaunti yake Instagram aliposti vipi picha ambayo inaonyesha kama nyumba. Hii ni nyumba ambayo amekuwa akiishi yeye pamoja na mume wake huyo Harmonize, lakini kwenye nyumba ile ilikuwa inaonekana kama kulikuwa na upweke fulani, yani nyumba ambayo ilikuwa kama iko so lonely. Picha ambayo ilifuatia ni Sarah alipost na kuandika caption hii kwamba alikuwa aliuliza ulilala wapi, alafu akaweka kama vimoji viwili vya mwezi. Yaani ni kama Sarah anadai ulilala wapi mwezi huu wa Ramadhani. So hili ni swala ambalo wengi zaidi tukafikiria Sarah alililenga kabisa moja kwa moja kwa mume wake Harmonize, kuzingatia way back siku mbili tatu tu tayari Harmonize alionekana kufanya video call ama unaweza kuzungumzia kama Insta live ambayo aliifanya na kuongea wazi kabisa pamoja na ex wake kama WolPer, aliongea vile hata na video vixen wake ambaye alikuja kuonekana kama ni mtu ambaye huenda aliharibu ndoa hii kati ya Sarah pamoja na Harmonize. So Sarah bwana akasanuka kwenye mitandao ya kijamii na kutuwekea wazi kabisa kwamba huenda Harmonize alikuwa hayuko nyumbani tangia Ramadhani ilikuanza na kuondoka kabisa nyumbani kwake hapo. So ni takriban wiki sasa Sarah amekuwa mwenyewe nyumbani akiwa ndo mke wa mwanamuziki huyu Harmonize, na inaonekana kama alikuwa hajapata sababu ya msingi kwa nini mume wake huyu Harmonize alikuwa hajarudi nyumbani.
Lakini unaambia bwana usanii ama watu wengi sana wanapenda kiki. Hii situation bado haijaeleweka vizuri zaidi nini ambacho kinaendelea, lakini baadaye kidogo Harmonize tena kupitia akaunti yake ya Instagram ni kama yeye akaamua kurudisha jibu ambalo mke wake Sarah alikuwa akimuuliza ulilala wapi. Harmonize alirudisha tofauti zaidi, alipost picha kumuonesha Hunter, huyu ni producer mkali kabisa ambaye tayari ametengeneza ngoma kali tu za mwanamuziki Harmonize tangia alipoondoka kwenye record label yake ya WCB. So Hunter aliposti picha, Harmonize akaandika Hunter, alafu akaweka kama kulala, yani vimoji fulani vya kuonesha mtu ambaye amelala, na picha hii inaonekana kabisa Hunter yuko kama studio. So far likaja kuonekana moja kwa moja, huenda Harmonize akawa ameamua kumjibu mkewe kwamba alichouliza ulilala wapi, la madhanini kwamba alilala huko studio. Maswali ni mengi sana, kwa nini Harmonize alale studio kama ni swala zima la ukweli zaidi? Ameshindwa nini kwenda nyumbani ikiwa kweli hata nyumbani kwake inasadikika yuko na record, nazungumzia yuko na studio ambayo huenda angeweza kufanyia kazi zake hizo. Na kwa nini imeanza tu baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwanza ndiko ambako yeye akapata sababu ya kuondoka nyumbani na kuwa na deal zaidi na studio? So ni swala ambalo Sarah ameliuliza, alafu Harmonize kidesign fulani akalijibu. Wote wameonekana kuuliza indirect na wote wameonekana kujibu indirect, lakini wanazengo ma watu ambao tuko vizuri zaidi kitaalamu tukaelewa mchezo ambao unachezwa hivi sasa unaonekana kama ndoa ya star kimziki Harmonize chini ya Konde Gang, mwanzo akamuita the CEO record label ya Konde Gang pamoja na mzungu wake Sarah, inaonekana haiko sawa kabisa, ama huenda ikawa ni ndoa ambayo inakuja kuvurugika siku za hivi mbeleni. Watu hawa wawili tangia walivyofunga ndoa mwaka jana, mwaka huu mwaka 2010 na 2020 imeonekana kuwa ni mwaka ambao wamepitia challenge nyingi sana katika mahusiano yao. Ilianza Sarah pale ambapo alikuja kupost na kuonekana kama alikuwa ni mtu ambaye anasema kuna kitu kibaya ambacho kimeingia kwenye mahusiano yake. Hii ni post ambayo Sarah ilipost kupitia akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story mwezi tu ambao uliopita, na baadaye kidogo kudaiwa kwamba Sarah kuna vitu ambavyo vilikuja kuonekana ambavyo sisi tulikuwa tujavifahamu. Na baada ya Sarah kupostia siku mbili tatu ilikuwa ni uzinduzi wa Afro's album ambayo ilikuja kufanya vizuri zaidi na kuja kugundua kwamba ngoma ya Bedroom ambayo video vixen ambayo ilisio kufanya vitu vibaya ndio video vixen ambayo ilikuja kuhusika kwenye ngoma hiyo ya Bedroom. So mambo yakawa ni matata zaidi. Wengi sana tuliamini labda Sarah ataonekana kwenye uzinduzi wa ile album, lakini mwisho siku Sarah alikuja kuonekana, na wengine ambao pia walifikiria kama hii ni kiki wakaja kuamini zaidi baada ya kuona kama Sarah na Harmonize walikuwa kwa pamoja na Sarah kuonekana kabisa kwamba alikuwa yuko so fine. So ni kama kamchezo ambako kalichezwa, wengine wakasema kwamba huenda ikawa ni kweli Sarah aliyemaanisha kile ambacho alikiandika, wengine wakasema huenda ikawa ni kiki tu ya kupromote Afro's album, na mwisho siku ni kweli kabisa ile kiki ilipita na Afro's album iliweza kuzungumziwa zaidi. Baadaye kidogo tena ndio ikaja hizi stories za video ambazo zilikuwa zikivuja kama Sarah alikuwa ameenda kumfumania Harmonize na kugundua kwamba Harmonize alilala nyumbani kwa Nicole ambaye ni video vixen ambaye alionekana kupitia ngoma hii ya Bedroom. Still hata hii pia ilikuja kuonekana kama kuwa ni cover up ama kiki tu ambayo haikuja kuonekana mwisho wake ilikuwaje. Baadaye tukaanza kuona tena Nicole akawa anatuma madis mengi sana kupitia akaunti yake ya Instagram ambazo moja kwa moja zilikuwa zikimlenga mke wake na Harmonize ambaye anafahamika kama Sarah. So mlolongo huu umeonekana kuwa unaendelea kila siku, ambao bado naacha mashabiki wazi sana kutaka kufahamu kama hichi kweli ambacho Sarah anakiandika kupitia akaunti yake ya Instagram ni kitu ambacho cha kweli zaidi kinatokea kwenye mahusiano yake hivi sasa, ama huenda ni kiki ambazo Harmonize anazitumia kwa kumtumia mke wake ili aendelee kupop zaidi ama kusikilizika zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Unaambiwa mziki mgumu sana, mziki wa Bongo Flava sasa hivi unahitaji mtu ambaye yuko na channel kubwa sana, kama vile ukizingatia tangia Harmonize alivyoondoka kupitia klabu yake kubwa zaidi, issue pekee ambayo inaweza kumfanya aweze kuteka attention kubwa sana mashabiki basi ni kiki ama kitu ambacho hakitokaa sawa zaidi. Na hivi sasa inaonekana swala lake la ndoa limekuwa ni kitu ambacho kimeteka attention ya watu wengi sana. Yaani kila mmoja sasa hivi anatamani kufahamu nini ambacho kinaendelea kwenye ndoa ya Sarah pamoja na Harmonize, maana kila siku tumekuwa ni watu ambao hawaishiwi na matukio, kila siku na matukio mapya ambayo yanatokea kati ya Sarah pamoja na Harmonize, mwisho siku kumuingizia moja kwa moja yule video vixen ambaye kila sana kwa kionekana kama ndo sababu ya matukio hayo kutokea. So mambo ni mengi sana kati ya mahusiano haya, lakini wengi sana bado hawajapata jibu sahihi zaidi nini ambacho kimekuwa kikiendelea. Huenda Harmonize akawa anataka kuja na ngoma mpya, ama huenda akawa anataka kulilizi mwanamuziki wake huyo mpya ambaye anafahamika kama Ibra kuja swala zima la mixtape yake. So mambo ni mengi ambayo labda huenda wamekuwa wakiyafikiria kuyafanya, na issue pekee ya kuifanya hii sehemu iweze kufanyika vizuri zaidi basi ni kutengeneza kiki ambayo itabeba swala zima la ujio mpya, ngoma ama ujio mpya, kitu ambacho wao wameamua kukifanya chini ya Konde Gang ama chini ya mwanamuziki huyo Harmonize.
Vile vile mwanamke huyu Sarah ameonekana mara nyingi sana kuwa ni mtu ambaye hafurahishwi na vitendo ambavyo mume wake Harmonize amekuwa akivifanya. Siku ambayo Harmonize alifanya Insta Live ni siku ambayo anaweza nikasema alifanya vitu vingi sana ambavyo huenda Sarah hakuweza kuridhia navyo. Mara ya kwanza alifanya ile video call ambayo alifanya kwa kuongea na ex wake ambaye anafahamika kama Jacqueline WolPer. Ni kweli kabisa ni watu ambao walipatana, ni watu ambao hivi sasa wako tu okay, lakini bado mbanga ni ile ile, ukizingatia kwamba Sarah na Harmonize watu ambao wako kwenye ndoa. So far Harmonize pia huenda ilibidi agundue kwamba sasa hivi ana limitation kubwa zaidi, ukizingatia ni mtu ambaye yuko kwenye ndoa na hawezi tena kuishi na maisha ambayo yeye alikuwa akiishi alivyokuwa bachelor. So mchezo ukawa unaonekana kama Harmonize huenda akawa amemchoka mwanamke wake huyu Sarah na mambo ambayo amekuwa akiyafanya sasa hivi, labda kumwandalia vitimbu tu, kumfanyia vitu ambavyo huenda Sarah mwenyewe akachoka na akaamua kuondoka. Wengine wamefikia mahala kuanza kumfananisha Harmonize pamoja na star kimziki Diamond Platnumz, yani maisha ambayo star huyu Diamond amekuwa akiishi pamoja na wanawake ambao alishawahi kuwa nayo. Anazungumzia kwamba leo anakuwa na mwanamke huyu, kesho anakuwa na mwanamke mwingine, baada ya kuwa na huyu anamdiss yule ex wake na mambo mengine kama yani dharau ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizifanya kwa wanawake ambao yeye amekuwa nayo kwenye mahusiano ya kimapenzi. So lakini kwa Harmonize pia imekuja kuonekana ndo kama mbanga hizo hizo ambazo amekuwa akizifanya. Cha kwanza alipiga live kabisa na kuongea na ex wake na kuonekana kumwimbia na mambo mengine kama, na kuonekana kama wewe ndio alikuwa ni watu ambao wako tu okay, ambayo haiko tu fine kwenye mahusiano yake haya ya ndoa kati yake yeye pamoja na Sarah TZ. Baadaye kidogo tena akafanya live video call pamoja na mwanamke ambaye ni Video Vixen, ambaye wengi sana walihisi kuwa huyu dada ndio mtu ambaye alihusika zaidi kwenye kuvunja mahusiano ya mwanamuziki huyu Harmonize pamoja na mke wake Sarah. Na katika Insta live ambayo alikuwa anaifanya, ukizingatia kulikuwa na caption ambazo zilikuwa zinapita, comment ambazo zilikuwa zinapita kutoka kwa Sarah kwamba alikuwa kama anatukana hivi, alitukana vitu vingi sana, alikuwa vitu vingi sana na vielezea ambavyo vilikuwa vinaonekana moja kwa moja vikimshtumu mwanamke huyu ambaye alikuwa anaongea live kabisa na mume wake Harmonize ambaye alikuwa ni yule Video Vixen na ile ngoma ya Bedroom. And sio baadaye kidogo tena tukaja kuona mambo akaja kuwa mambo sivyo sivyo, baada ya Nicole pia kupitia akaunti yake Instagram kama kuja kumdiss kabisa star huyu, namzungumzia Sarah, pamoja na kuonekana kama ni mtu ambaye alikuwa hajapendezewa na kile tabia ambayo Sarah aliifanya baada ya kumtukana live kabisa kupitia Insta live ambayo alikuwa naye pamoja na mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo huenda hawa watu wawili wakawa kuna vitu vikubwa sana ambao anavipitia. Nazungumzia Sarah pamoja na Nicole J Bella ambaye ndio Video Vixen ambaye wengi sana hatujafahamu. Ni kweli Harmonize alicheat pamoja na Video Vixen wake ngoma ile ya Bedroom? Ni kweli Harmonize hakulala nyumbani kipindi hichi cha Ramadhani ama nini ambacho kimekuwa kiendelea? Je, ni kiki ama vitu hivi ni vitu vya kweli zaidi? Na kama ni kweli, Sarah amekuwa akiichukuliaje hii hali kwa muda mrefu hivi sasa paka kuja kuweka hadharani kabisa kupitia mitandao ya kijamii? Management ya zamani ambayo Harmonize alikuwa nayo, wengi zaidi walikuwa wanaamini kwamba ilikuwa ni management ambayo vile inahusika zaidi na maisha ya star huyo wa kimziki. Yani unaona kwamba management inakuwa ni issue ambayo inafahamu nyumbani kwako, management inafahamu maga zako, management inafahamu kila kitu ambacho wewe umekuwa unataka kukifanya ama kitu ambacho ilibidi ukifanye. So far lakini management ya hivi sasa ambayo Harmonize yuko chini yake, management hii ya Konde Gang, ni kama imekuwa ni vice versa zaidi. Harmonize amekuwa ni mtu ambaye ana stick sana kwenye biashara yake ya kimziki, yani ikija kwenye swala la kufanya promo, ikija kwenye swala la kuandaa ngoma, ikija kwenye kila kitu ambacho amefanya kwenye mziki, inaonekana asilimia nyingi zaidi zinakuwa zikilemaa kwa star huyu Harmonize, ambayo hii inaonekana kama ni wazi kabisa inamfanya Harmonize kuwa busy sana na mziki na mwisho siku swala zima la ndoa yake kama kutetereka zaidi. Yani ukizingatia Harmonize alitoka na yale mazingira ambayo alikuwa anafanyiwa kila kitu na management, alafu this time amekuja kwenye mazingira ambayo yeye ndo amekuwa ni baba, amekuwa ni mama, amekuwa ni kaka, amekuwa mdogo wa kila kitu kupitia management hiyo. So huenda kuna vitu vingi sana ambavyo Harmonize amekuwa akivipitia ambavyo kweli kabisa vimekuwa vikiathiri sana ndoa yake, na huenda hata alivyosema kwamba alilala studio ni jambo ambalo limekuwa ni ukweli kabisa, kwa sababu ni kweli ilibidi akae chini awe anatengeneza ngoma nyingi sana, ama ni mtu ambaye ibidi awe ni mtu ambaye anatengeneza namna mbalimbali ya kuendelea kuikuza brand yake ama kuikuza biashara yake hiyo kimziki, ukizingatia sasa hivi pia na mwanamuziki mpya chini ya collab hiyo ya Konde Gang. Kwa vile vile kwa upande mwingine inaonekana kama inawezekana ikawa ni swala la management kuwa vizuri zaidi katika kumsimamia, lakini vile mambo mpaka kufika hadharani zaidi ambayo ilibidi yawe ndani ya siri, inawezekana vile vile management haijajua vizuri sana kukaa chini ama haijajua vizuri sana kuongea na star wake huyu wa kimziki. Inawezekana ikawa ni kweli Harmonize anapitia vitu vigumu sana kwenye mahusiano yake kimapenzi hivi sasa, ama hali imekuwa ni ngumu sana, lakini management kama management, huyu ndio mtu ambaye ilibidi kwa mara ya kwanza zaidi awe anaelewa nini ambacho kimekuwa kikiendelea. So Ukaribu ambao Harmonize yuko nao na management yake, labda na Jemba ni Jembe ama Mjerumani 255 ambaye huyu ni meneja yake, umekuwa ni ukaribu ambao hauko vizuri sana, ambao mwisho siku unamfanya Harmonize kuto kujiweka wazi zaidi kwa watu wake ambao huenda wangemsaidia, wangemshauri na kila kitu kingekuwa ni sahihi zaidi. Nichukulie mfano tu mambo ambayo yanatokea kati ya star muziki Diamond Platnumz moja na ma ex wake. Ilisha kutokea Diamond Platnumz akawa haongei kabisa na ex wake Zari the Boss Lady, na ikupelekea hata malezi ya watoto wao kuwa ni magumu zaidi, lakini meneja wake Babu Tale ndio mtu ambaye ilibidi ya fly kutoka Bongo Tanzania mpaka South Africa ili tu kurekebisha mahusiano yao na kila kitu kuweza kuwa under control. Japokuwa mahusiano haya hata baada ya Babu Tale kwenda hayakuonekana kudumu kwa muda mrefu sana kukaa sawa, lakini still unaona ni vitu ambavyo management ilionekana kujitahidi kujihusisha zaidi, ama management ilijitahidi kutafuta njia ya kuweza kuleta mbadala zaidi. So mambo yanaonekana kama management ya Harmonize hivi sasa imekuwa haiko busy sana na mwanamuziki wake, lakini imekuwa ikijiweka tofauti zaidi na kazi ambazo mwanamuziki huyu amekuwa akizifanya. So huenda mambo yote ambayo yametokea, misukosuko ambayo amekuwa akipata kwenye ndoa, angepata mshauri mkubwa zaidi ama mtetezi ambaye angeweza kumrekebishia, mambo yangekuwa vizuri zaidi kupitia mahusiano yake ya kimapenzi. So mambo ndio kama haya. Harmonize na mke wake Sarah hivi sasa wametuacha bumbuazi. Wengi kutaka kufahamu nini ambacho kimeendelea. Je, ni kiki ama ni kweli mambo yamekuwa yakiendelea? Lakini mzee msingi ladies, endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yako Plant Media bila kusahau kugonga kengele, alafu kila kitu kinakuwa vibes kabisa ndani ya YouTube channel yako hii ya Plant Media. Moja.